You can know God by the revelation in his script, in the word of God.
Unaweza kumjua Mungu kwa ufunuo kupitia neno la Mungu.
When you detach yourself away from the word,
Ukijitenga mbali na neno,
you deprive yourself of not knowing God.
unajizuia mwenyewe kutomjua Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. There is no person
Hakuna mtu chini ya jua.
under the sun. We can only give you teachings,
Tunaweza kukupa mafundisho,
but discovering and knowing God
lakini kugundua na kumjua Mungu Ipo ndani ya Biblia.
is in the word. Foundationally.
Kimsingi kabisa.
In the word of God.
Katika neno la Mungu.
So when you have the revelation of the scripture,
Kwa hiyo ukiwa na ufunuo wa neno, ukianza kusoma neno, logos yani neno lililoandikwa,
when you start reading the scripture, the logos, you start getting the revelation of who God is.
unaanza kupata ufunuo ya namna Mungu alivyo.
Many are the times that people say, God has stopped speaking to me.
Ni mara nyingi watu wamesema Mungu ameacha kunena, ameacha kusema na mimi.
It's because you are far away from the voice of God,
Ni kwa sababu uko mbali na sauti ya Mungu, ambayo ni neno la Mungu.
which is the word of God. So when you study, or rather study the word,
Unapoanza kusoma neno, unapolisoma neno, ukiingia ndani ya neno,
when you study the word, when you go in the word, you will always hear God speaking.
Utamsikia Mungu tu anaongea.